Hello guys, how is it? It's been a long time and today I'm back here. Nimerudi kuzungumzia kuhusu SME. Maswali mengi nimekuwa nikiulizwa na simu nyingi zimekuwa zikipigwa. Watu wananiuliza kuhusu SME, wamefungiwa, sijui hawawezi kudeposit wala ku withdraw. Haya, wengine wananiuliza sister, ndo tushatapeliwa, wengine wananiambia kabisa tushatapeliwa. Basi tafurani, kila mtu anazungumzia lake. Ehe, sasa video mbili za nyuma zilizopita katika channel hii yangu na ndo video za kwanza katika channel hii yangu, nilisema kwamba hii business inawafaa risk takers tu peke yake. Risk taker ni mtu ambaye hana wasiwasi wa kitu chochote, yani na yuko tayari kwa lolote, yuko tayari kutoa kitu fulani kwa ajili ya kitu fulani, hata akijua kwamba kuna siku kitapotea, basi yeye yuko tayari. Na ndio maana siku zote inashauriwa kwamba risk kitu ambacho una afford ku lose. Yani hata kama ni pesa, I mean pesa, money, risk ile pesa ambayo unajua hata ikipotea huna wasiwasi. Sasa hapa ukweli ni kwamba kuna tafrani kati ya Voda na hawa SME, lakini mimi naamini kwamba though nilisema part-time jobs ni jobs ambayo unafanya kitu kwa masaa machache, lakini nikasema mara nyingi part-time jobs huwa hazidumu. Lakini kusema hivyo haimaanishi kwamba ndio eti imekuja juzi tu basi leo iondoke. Hapana, zinadumu kati ya miaka 5, wengine mpaka miaka 10. Hizi kind of networks, network za aina hii zilikuwepo nyuma nyingi tu, lakini huwa hazidumu. Huo ndo hali halisi. Kuna certain level ikifika inabidi mambo yanavurugika. Lakini hawa SME baada ya kufuatilia, nilishasema hata video ya nyuma, wameahidi kwamba wamekuja Tanzania kudumu na sio kuja na kuondoka. Kwa hiyo tuone, huenda SME ikawa ni maajabu ya kwanza katika hii networking. Kingine ni kwamba SME ipo nchi nyingi, iko Germany, iko Philippines, iko ni sehemu nyingi, na mpaka leo watu wanaendelea kutoa pesa mpaka dakika hii tunayoongea Tanzania ambako mambo yamebugi, lakini kwa wenzetu pesa zinaendelea kutoka na wanaendelea ku make profit. Naweza sema kwamba hili ni swala la muda. Watu wamekuwa wakipanic sana, lakini ukweli ni kwamba ukiwa kama risk takers, basi na patience lazima uwe nayo, yaani moyo wa uvumilivu na kustahimili lazima uwe nao. Tuamini kwamba SME wapo kwenye marekebisho, wanajaribu kutuletea njia mpya za kuweka pesa na kutoa endapo Voda watashindwana nao. Na mnastaajabu, lakini tunaweza tukaletewa Airtel, Tigo, hata njia za kibenki pia vile vile. Muhimu, embu tusiwavuruge. Mnajua tunapowaita wezi, matapeli, wanavyosoma meseji ze maoni ya watu, tunawakatisha tamaa, tunawavunja moyo. Wao wapo kwa ajili yetu, wanapambana kwa ajili yetu. Ingekuwa wana nia ya kututapeli, wasingekuwa wanatupa updates za kila hatua. Lakini ni wako vizuri katika kutujibu na kutuhakikishia kwamba wako pamoja nasi. Lakini sisi wabongo tunaanza kuleta habari matapeli, wezi. Embu kama kweli wewe ni kijana na akili zako na ni risk taker, embu acheni SME wafanye kazi yao.
Wamesema kwamba wanafanya marekebisho na maboresho kwa ajili yetu sisi tu wateja wao. Tuwapeni muda, tusiwabugli. Na hii mambo ya system haiwezi kafanywa kitu leo kesho ikawa tayari. Mbona nyuma ilishachukuaga hata wiki 2 SME. Kuna mambo yalitokea ilichukua wiki 2 kurekebisha rekebisha mifumo, ndo ikaja Vodacom. Kulikuwa hamna Vodacom. Sasa basi tuwaache wafanye kazi yao. Na basi kama ikiwa ni uongo na tudanganya, kheri, madamu wewe ushasema ni risk takers, ulisha afford kama profit watu mshapata, mmetoa, basi ndio ishakwenda, ndio risk hiyo, ulisha riski. Ulipoliski ulijua kwamba nikipata sawa, nikikosa sawa. Lakini nina imani kubwa na naombeni muwe na imani kubwa kwamba SME itakaa sawa. Haiwezi ikaja kwa muda mfupi na iondoke kwa muda mfupi hivyo. Ingali wenzetu mpaka saizi wanatoa pesa na wanatengeneza huko, kwa nini sisi watufanyie hivi? Haiwezekani. Mimi naamini haya ni marekebisho na SME itakaa sawa, kila kitu kitakuwa sawa. Hao wachafuaji na wapotoshaji ndo watakao kuwa wa kwanza kumbuka. Kwa hiyo jamani, nawaombeni muwe na subira, mvumilie. Huo ndo risk takers. Unahitaji moyo, jikaze kifua. SME itarudi, nina imani kila kitu kitakuwa sawa na watu tutaendelea kuwekeza kwenye products zetu. Na mimi kama mimi, SME ikishakaa sawa, na tena nawekeza mpunga mrefu kweli kweli, siogopi, kwa sababu nitakachokiwekeza it's what I can afford to lose, ni kile ambacho niko tayari kukipoteza. Hata kikipotea hakiniumizi. Na ninawashauri SME itakapokaa sawa, wekezeni kama mlikuwa hamjui hii strategy, wekezeni kile ambacho mna afford to lose, yani pesa ambayo wewe unajua hii hata ikipotea sina wasiwasi nayo. Na kingine naendelea kusisitiza, unapowekeza ule muda wa kuchukua faida ukifika, chukua ile profit yako, usirundike pesa. Kuwa mtu wa kutoa profit. Ehe, ni hivyo basi. Kama mnavyoona, utakapobonyeza recharge, unaona banking channel maintenance, please wait patient. Hata wenyewe wanahusia habari ya patiently. Kwa hiyo tuwe na subira, watakapokuwa tayari, maintenance itakapokuwa tayari, kila kitu kitakaa sawa. Okay? Kila kitu kitakaa sawa. Basi maisha yaendelee, msio na wasiwasi wowote. Pia nataka kuzungumzia kwamba kwa sasa kuna platforms nyingi networking kuhusu haya mambo. Kuna Delaska, kuna Idea Debater, kuna Dream Life, kuna CryptoBond. Nataka nije nizungumzie zote hizo kwa details, sawa? Kwa sababu huwa nikizungumzia jambo nakuwa nimeshalifuatilia kwa makini. Yeah. Kwa hiyo guys, nitakuja nizungumzie kuhusu Delaska. Kuna kitu hapa sasa, hasa ni Delaska nitakayogusa. Kuna jambo hapa katika Delaska nataka ni share na kila mtu. Kwa leo tuishie hapa. Msisahau kusubscribe channel hii na bofya alama ya kikengele ili next time uwe wa kwanza kupata updates mpya yoyote nitakayotoa. Pia msisahau kuna forex courses, kuna Bitcoin na cryptocurrency courses. Link zipo kwenye description ya channel hii. Karibuni sana.